Hello viewers, mambo vipi? Mpo poa? Nimewamisi. Habari za Jumapili, habari ya ibada, wangoni wenzangu, habari za Dominika. Oh, naulizwa maswali mengi sana kuhusiana na wapi nitapata vifaranga bora kwa wageni. Quote it. Maana najua maswali kama haya yanaulizwa na wageni tu, wenyeji wanajua wapi tunapata vifaranga na wanaagiza wapi. Lakini watu wananiuliza, jamani, tunapata wapi vifaranga? Wengine wananiuliza unauza shilingi ngapi? Wengine wananiuliza wanataka vifaranga vya mwezi mmoja. Wengine wanasema wanataka vifaranga new kabisa, vifaranga vidogo vidogo vipya. Majibu yenu yako hapa. Mimi sitotoleshi vifaranga, hiyo moja. Mimi siuzi vifaranga, namba mbili. Namba tatu, mimi pia naagiza kutoka kampuni zinazozalisha vifaranga. Sasa ni kampuni gani ambazo mimi ninaagiza vifaranga? Kwa kweli nimeagiza kama mara mbili mara tatu hivi kwa Mama Limo Kroiler, na nimeagiza mara 1000 kwa Silverland. Kampuni moja inaitwa Silverland, wazalishaji wazuri wa vifaranga. Kwa hiyo wewe tafuta YouTube utawapata. Mimi sina namba zao, ila nina namba ya wakala wangu. Kila mkoa kuna wakala. Kwa hiyo wewe ukitafuta wakala, ukiwatafuta wao watakupa wakala wako huko uliko. Ni nani anasimamia huko, ili yeye ndo atakupatia vifaranga wako. Kwa hiyo ukiwatafuta hawa hapa YouTube utapata namba zao hapo. Ukishapata namba zao then utawapigia kuwauliza namna ya wewe kupata vifaranga, utawaambia wapi upo. Ukishawaambia wapi upo, wao watakupa namba ya wakala ambaye yupo hapo wewe ulipo. Tunaelewana jamani? Ni hapo tu ndio unaweza kupata vifaranga. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mwenzenu nimepata bahati, nimepata neema, kwa neema ya Mungu tu. It's by grace. Kwa kweli, by God's grace. Nashukuru sana wanakadala timu kwa ushirikiano, kwa kuendelea kuwa pamoja na timu Kadala, kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kucomment. Lakini fani wetu mmoja wa Kadala team, memba wetu mmoja wa Kadala team, jana alifunga safari kuja kuona makao ya Kadala TV. Alikuja headquarters. Alikuja jana headquarters, tukapata time kidogo, tukaongea, lakini hatukupata time ya kushoot. But next week tutakuwa naye tena, kwa sababu mvua ilikuwa kubwa sana na usafiri pia ulikuwa ni changamoto. Kwa hiyo tuliongea tu wenyewe in private tukamalizana. Lakini ameniahidi wiki ijayo atakuja tena. Atakapokuja tena basi tutawaonyesha. Tunawakaribisha sana jamani. Hapa kwetu ni kwenu pia, maana sisi wote ni timu moja. Yeye aliniambia anataka kuja kuona mabanda yangu. Nikamwambia mabanda yangu sasa hivi hayana kitu, lakini akasema nataka nije hivyo hivyo. Ninataka kitu kujifunza kutoka kwako, nataka nije huko. Nikamwambia lakini kwetu ni porini, kijijini, utaweza? Yeye anatoka mjini kabisa, yani katikati ya mji. Akasema mimi hata kwenye mkeka nitalala, lakini mimi nakuja huko. Mimi nikajua masiara bwana, kumbe nakufumbua huyu hapa. Kwa hiyo ilikuwa a good time kwa kweli, tulifurahi, tulichati, tukafanya mambo mawili matatu huko kwa huko in private. Then tutakutana tena kwa mara ya pili wiki ijayo, weekend inayokuja. Kwa hiyo karibu. Sijajua zaidi anachotaka kwa kweli. Yeye kaniambia anataka kuja kuangalia mabanda. Lakini the way I see, ninafikiri ana kitu kingine cha ziada ambacho anataka kujifunza.
But here in my house, me, I welcome everybody of you. Anyone is welcoming here. Utakachokuta ndo hicho hicho. Ukikuta tu ukishindwa kulala utajua wewe. Kama utashinda unahesabu mbu utajua wewe. But we are here. Karibu sana. Wanaotaka online class kupitia WhatsApp kule bwana, lazima utachangia kwa sababu kule kunatumia mabando na hiyo ni darasa nje ya mfumo. Kwa hiyo kule kuna kuchangia kabisa, wala sio masiara na siwezi kuficha. Kwa hiyo jipange, kama kweli uko serious, nitakupa namba ya WhatsApp. Sitoi namba ya WhatsApp ovyo ovyo kwa sababu siwezi kuwa nawasiliana na wewe kwenye WhatsApp natumia bando na kujibu na kuelekeza, alafu mi bando ananiwekea nani sasa? Hey, you know now, na? Hey, you know now. If you know, you know, and if you don't know, you don't know. So hakuna kitu kama hicho. Ukitaka huko, kwa hiyo ujue kuna kuchangia tu, ni mpaka pale utakapotumbukiza mchango wako ndipo darasa lako linaanza. Special kabisa, anytime hapo unaweza ukanipigia hata usiku wa manane ukaniuliza, tukafundishana popote wakati wote. I can help you, but you have to donate something. You understand? Mambo ya bando bwana, mambo ya bando bwana. So wanaotaka vifaranga nimesema waitafute kampuni hiyo, na ukishaipata hiyo kampuni utapata vifaranga vizuri tu. Kwa kweli mimi hawajawahi kunidisappoint na sijawahi kuona kama kuna shida, ingawa msimu huu mwishoni hapa wafugaji waliofuga hapa mwishoni wakati mimi nimeacha wamelia sana kwamba vifaranga vimekuwa vikifa sana. Kumbe hata kampuni wenyewe walikuwa wanasema na wao wanapata changamoto ya vifo sana, na walikuwa wanajaribu kukabiliana nao kutokana na hali ya hewa. Kwa hiyo hilo lilikuwepo, lakini kwa sasa nafikiri kumesettle. So you just find the Silverland in the YouTube. They have their channel here. Then you find them, then communicate. They will help you to give you a wakala of your place. Kila mahali kuna wakala. Kila mahali kuna wakala. So just try. Na ukiwatafuta humo huwezi kuwakosa, huwezi kuwakosa kabisa. Mimi sina namba zao, siwezi kupa namba zao. Msaada wangu tu ni huo, ni kukutajia jina la kampuni, kaandike hilo jina la kampuni, alafu utaona inakuja pale, utawapata tu bila shida, kwa urahisi kabisa. Pale utachotaka sasa ni kuwasikiliza kwanza wanachoongea mpaka mwisho. Pale mwisho ndo wametaja namba, au unavuta, alafu pale mwisho unaangalia zile namba. My number is 0752 73 43 42 10. Hiyo ndo namba yangu ya mawasiliano, ni ya kupiga tu, hiyo sio ya WhatsApp. Ya WhatsApp is in private, in brackets, kwa sababu sitaki sana usumbufu. Watu wananitumia ma message humo manini humo machati kibao, alafu mi nakuwa busy sana kiukweli. Mimi nyumbani kwangu hapa pana mambo mengi, kwa hiyo yani heka heka ni nyingi, muda wa kukaa kuchati na mtu kwenye WhatsApp hivi alafu natumia bando ni ngumu sana, unless you pay. If you pay then we can do it with no problem. We can do it very very exactly, mpaka mwenyewe utashangaa. Tawasaidia sana sana sana, lakini you have to donate, unatakiwa kuchangia kwa sababu.